Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutambua ufanisi katika kuliongoza taifa na imani kwa Mungu katika kudhibiti mlipuko wa korona nchini Tanzania mwaka 2020 kutoka kwa Baraza Kuu la Tanzania Assemblies of God. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na mapambano makubwa dhidi ya rushwa, bado kuna baadhi ya viongozi ambao hawaoni shida wala hawajisikii hatia kutoa rushwa ili kuupata uongozi. Viongozi wengine bado wana uroho wa madaraka na kukosa uwajibikaji na ufanisi pindi wanapopewa dhamana ya kuliongoza taifa hili katika nafasi mbalimbali. Tuna imani kwamba utazidi kujenga misingi imara kumaliza changamoto hizi katika taifa letu. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kuwa kanisa limesimama imara na liko bega kwa bega kuunga mkono jitihada zako na za serikali unayoiongoza za kulijenga taifa lenye maadili mema na lenye kuzuia na kupambana na rushwa wakati wote. Eneo la mmomonyoko wa maadili hasa hasa kwa vijana katika taifa letu. Mfano, watu kukosa uzalendo, watu kutoheshimiana, watu kuvaa mavazi yasiyo na heshima, watu kutothaminiana utu wa mtu na kadhalika. Vitu hivyo kwa upande wa kanisa tunapambana nazo kutokomeza kwa kila hali kwa njia ya kuhubiri Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaomba nanyi wenzetu mliopewa dhamana ya kuiongoza nchi hii mpambane pia na changamoto hizo ili tuwe na taifa lenye maadili mema. Kanisa ambalo halijengwi kwenye maadili mema haliwezi kusimama. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine katika taifa letu ni kutokuwa na mifumo thabiti ya namna ya kupata na kutengeneza viongozi, yani leadership development system. Baada ya kuleta kilio chetu serikalini tena na tena tangu miaka ya 70 tukiomba kwamba uchaguzi usifanyike siku ya ibada, hatimaye kupitia kwako Mungu amejibu dua zetu. Tumepokea tangazo la tarehe ya tume ya uchaguzi kufanyika uchaguzi ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano kwa furaha kubwa na shangwe tele. Na tunakushukuru sana wewe kwa mamlaka yako kuitangaza Jumatano siku hiyo kuwa ni siku ya mapumziko. Asante sana.
Umeme wote sasa hivi wa nchi nzima ni megawatts 1600. Bwawa tu la Nyerere litatoa megawatts 2115. Kwa hiyo tutakuwa na umeme wa kutosha. Na ninyi ni mashahidi, tumejitahidi katika kipindi hiki cha miaka 5 hatukuwa na migao ya umeme. Hakuna cha maji ya Mtera, hakuna cha nini. Zilikuwa mbinu zingine za kifisadi ambazo tuliamua kuziziba. Mradi huo wa Nyerere unagharimu trilioni 6.5 na fedha zote zinatolewa na Watanzania. Mambo ni mengi, ni vigumu kuyataja yote, lakini haya yote yamewezekana kwa sababu taifa la Tanzania, mkiwepo nenye viongozi wa TAG, mliendelea kumtanguliza Mungu katika maslahi mazima ya taifa letu. Waheshimiwa maaskofu na wachungaji, ningependa kwa mara nyingine kutoa shukrani kwa kanisa la Tanzania Assembly of God pamoja na dini na madhehebu yote nchini kwa kuitikia wito wa serikali wa kufanya sala na dua za kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupambana na korona. Tulimtanguliza Mungu. Kama mnavyofahamu, ugonjwa huu ulizusha hofu na taharuki kubwa, sio tu hapa nchini bali duniani kote. Na leo nimeshukuru sana, nilipoingia humu sikumuona mtu amevaa barakoa. Ningeshangaa sana kwamba ni nani huyo mchungaji ambaye hamwamini Kristo kwamba ni mponyaji. Ni nani asiyetambua nguvu ya Kristo, nguvu ya Mungu, wakati unashikilia Biblia unaenda kuhubiri kanisani? Kwa hiyo siku zote Mungu ni lazima atangulie mbele. Ninyi mmethibitisha hilo, asanteni sana. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati, nilipoingia hapa nimemuona Mungu yuko hapa. Sisemi kwa unafiki, nasema kwa dhati kutoka moyoni. Na Baba Askofu Mkuu, kama niko hai, ninaambiwa mkutano huu mnafanya mara mbili kila baada ya miaka miwili. Usisite kunikaribisha hata kuwa msikilizaji. Nasema nitakuja, na sio lazima nikae huku mbele, nikae hata huko nyuma niyasikilize mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakihubiriwa na kanisa hili la TAG. Nasema mmenigusa sana, na hili nakiri kwa dhamira yangu mbele yenu, kweli Mungu yuko hapa, na ninyi ni watumishi wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninachowaomba, endeleeni kusimama hivyo hivyo, na njia mlionayo ndiyo njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa Baraza la Uwakilishi pamoja na madiwani. Uchaguzi ni zoezi muhimu katika kupata viongozi kwa njia ya kidemokrasia. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wote wa dini nchini Kutumia nafasi mlionayo kuwahimiza waumini wetu kushiriki kwenye uchaguzi huo, hasa kushiriki siku ya kupiga kura. Na bahati nzuri, kama ulivyoeleza Baba Askofu Mkuu, haitakuwa Jumamosi, haitakuwa Ijumaa, wala haitakuwa Jumapili. Itakuwa siku ya kazi na siku hiyo itakuwa ya mapumziko. Hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi wenye maono, wachapakazi na wazalendo kwa taifa letu. Tusiangukie mikononi mwa viongozi wabadhirifu, wa binafsi au vibaraka, maana kazi ya viongozi kama hao huwa ni kubomoa badala ya kujenga, kung'oa badala ya kupanda na kutawanya badala ya kukusanya. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi.
Wakati wa kikao hiki cha baraza ambacho tumekifanya kwa siku tatu, baraza kwa pamoja lilitoa uamuzi kwamba tuzo maalum ya heshima ya Baraza Kuu la Tanzania Assemblies of God itolewe kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua jinsi ulivyoliongoza taifa letu kumtegemea Mungu katika kipindi kigumu cha janga la korona. Wakati mataifa mengine yaliweka nguvu kwenye kuwazuia watu wao wasitoke majumbani na kufunga shughuli mbalimbali za kuletea mataifa yao maendeleo, wewe umefanya jambo tofauti kabisa duniani. Ulilielekeza taifa kufunga na kuomba kwa siku 3 mfululizo. Na kwa taarifa yako Mheshimiwa, sisi kanisa la TAG tuliamua kufunga kwa siku 7. Na baadaye tukarudia tena 7 nyingine. Na kisha baada ya maombi ya siku 3 kwa ajili, kisha ukatangaza kwamba taifa zima sasa tumshukuru Mungu kwa sababu Bwana ametenda. Aidha, uamuzi wako wa kutowafungia watu nyumbani, yani almaarufu lockdown, na badala yake kuwaelekeza wafanye kazi na wamtafute Mungu wao kwa bidii, ambaye ndiye jawabu la kweli la mambo yote. Mheshimiwa Rais, umeliweka taifa letu kwenye nafasi ya kipekee Sana sana duniani. Katika kumtegemea Mungu katika medani za kiroho na pia kuliwezesha taifa kamwe kutoyumba kiuchumi. Jambo hili limegusa sana baraza hili. Tunamwomba Mungu akubariki sana sana kwa kumtanguliza yeye katika uongozi wa taifa letu. Mimi nimekula chumvi kidogo kama mnavyoniona. Sijaona katika historia ya marais jinsi ambavyo umemweka Mungu kwanza na mambo mengine baadaye. Kama neno la Mungu linavyosema katika Zaburi sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 8. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi, na hapa niweke wazi, sisi nani? Wa Tanzania, tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Narudia, tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Na kwa sababu hiyo, hakika Bwana amekuwa kwetu, amekuwa mwema kwetu. Narudia, na kwa sababu hiyo, hakika Bwana amekuwa mwema kwetu. Bwana amekuwa ngome yetu. Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutambua ufanisi katika kuliongoza taifa na imani kwa Mungu katika kudhibiti mlipuko wa korona nchini Tanzania mwaka 2020 kutoka kwa Baraza Kuu la Tanzania Assemblies of God.